Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, ni zaidi ya miaka 20 Young Africans haikuwahi kuingia katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini hii leo ni rasmi, Young Africans wameingia katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwenye mchezo wa marudiano kati yao na El Merreikh uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Tuko na Said Maulidi, ni kocha lakini pia ni mchezaji wa zamani wa Young Africans. Tunapiga naye story. Ametazama vipi Young Africans ndani ya dakika 90 hizi kwa ushindi wa bao 1-0, bao la Clement Mzinze. Habari?
Salama salama.
Uko poa?
Poa sana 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 tu.
Sana sana tu. Na hii
Tuna furaha Israfu, tuna furaha, tunaona leo timu ya Yanga imeweza kutengeneza historia ambayo kwa muda mrefu, tukisema kwamba katika klabu bingwa walikuwa bado hawajaweza kuingia kwenye group stage, walikuwa wanatokea kwenye hatua za mwanzo, lakini tunasema pongezi sana kwao sana, na ndio maana tuna furaha leo.
Kitu gani labda kimefanya hii leo Young Africans kuingia katika hatua ya makundi kwa zaidi ya miaka 20?
Mimi nafikiri kwamba mabadiliko ya benchi la ufundi, kwa sababu tumeona kwamba wamekuwa na intensity hali ya juu, wamekuwa wako fiti. Nafikiri kwamba benchi la ufundi ambalo limekuja msimu huu limekuja kuleta kitu kipya, na ushahidi wa hilo ni haya ambayo tunayoyaona kwamba wameweza kutengeneza historia kwa muda mfupi. Tuachane kwamba mwaka jana wameweza kufika fainali ya Confederation Cup, lakini kwa kufika kwenye makundi ina maana ni achievement nyingine ambayo Yanga wameweza kuifanya hii leo.
Dakika 90 umezitazama vipi kwenye mchezo wa leo? Mashabiki walikuwa wakitarajia labda mabao mengi zaidi, ushindi wa bao moja, lakini umefanya timu ya Young Africans kuingia katika hatua ya makundi.
Ya nafikiri mashabiki na tuseme kama makocha wanakuwa wana mawazo tofauti. Unajua kwamba Yanga ilikuwa na mtaji wa magoli 2 bila ugenini na walikuwa wanacheza mchezo wa marudiano nyumbani, ina maana lazima uwe makini sana kwa sababu lazima mpinzani atajitoa kujaribu kukusurprise, unaona eh? Kwa hiyo ilikuwa kwamba lazima wacheze kwa tahadhari sana, na ndio maana tuweza kuona yale magoli ambayo labda mashabiki walikuwa wanategemea. Na tujue kwamba mashindano haya sio kwamba ni mepesi sana watu wanavyochukulia. Ina maana mtu anapoingia kwenye klabu bingwa ina maana ni timu ambayo ni bora katika nchi yake. Kwa hiyo ina maana kwamba ule ubora wa timu wanapokutana na nyingine ndio unaoonekana. Ina maana Yanga imeonekana ni bora kuliko El Merreikh, na ndio maana wameweza kuqualify. Na kizuri zaidi leo ni kijana wangu ambaye ametoka timu yangu ya vijana.
Clement Mzize.
Kwa kweli nasema anazidi kunipaisha sana. Kwa hiyo nimekuwa na faraja mbili na furaha ya aina mbili kwamba aliyotupeleka kwenye hatua makundi ni Clement Mzize ambaye ni mtoto ambaye ametoka kwenye kikosi chetu cha Yanga B, na pia na Yanga kuweza qualify kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa baada ya muda mrefu kusema kweli.
Unamzungumziaje sasa Clement Mzize ambaye alikuwa Yanga B na sasa hivi kwa katika kikosi kikubwa cha Young Africans na ameonyesha vitu vingi akiendelea kuimprove siku hadi siku, kama leo amefunga bao la ushindi kabisa?
Mara nyingi waga nikikutana naye namshauri kwamba aweze kuwa mtulivu na nafikiri iko kwenye njia nzuri kwa sababu kwamba kwa msimu mmoja kwa mambo ambayo ameweza kuyafanya kwa kweli ni positive, ni mambo ambayo yako positive, na tunaona kwamba amekuwa ni mtu ambaye tunategemea kwa miaka ijayo ataweza kuwa ni adhima kubwa kwa taifa letu, na tumeona kwamba tayari yeye ameshaingia kwenye historia pia hata kwenye timu ya taifa kuweza qualify kwenda kwenye AFCON, alikuwa kwenye kikosi. Kwa hiyo nasema ni mtoto ambaye ana bahati ya pekee kwa sababu sisi wengine tumetafuta hizo record hatuweza kuzifanya, lakini yeye kwa muda mfupi ameweza kuzifanya. Amekuwa na ana bahati kweli tuseme kweli, lakini cha msingi ni kwamba aweze kuchukulia kwamba ni kawaida, yeye bado anatakiwa atumike zaidi, na naamini kwamba atakuwa mtu ambaye atakuwa mwenye mafanikio makubwa katika nchi hii.
Kuna mchezaji ambaye pia mashabiki walikuwa wanamsubiri kwa hamu wamuone baada ya kucheza dakika 7 kwenye ngao ya jamii. Leo alikuwa na takriban zaidi ya dakika 20 uwanjani, Skudu Makudubela. Tathmini yako kwenye mchezo wa leo na uzungumziaje kutokana na performance yake?
Skudu ni yeye tu, hawezi kubadilika, na tumeona kwamba amefanya kile anacho ambayo uwezo wake alionao. Mimi binafsi huwaga namuona ni mchezaji mkubwa sana na mchezaji mzuri.
Pamoja na masiara masiara yale, lakini mtu ambaye ni hatari sana kwa wapinzani kwa sababu ana skills, ni mtu ambaye ni mwepesi, anaweza kafanya kitu chochote. Sasa ni mtu ambaye ametoka kwenye injury, kwa hiyo sasa hivi amesha recover. Ni mtu ambaye tunategemea pia makubwa kwake, na muda mdogo alioingia nafikiri kwanza ameweza kufanya kitu kizuri nafikiri.
Tumeitazama Young Africans msimu uliopita imeingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hivi leo tumeishuhudia imeingia kwenye hatua ya makundi, zaidi ya miaka 20 imepita haijawahi kuingia, leo imeingia. Tutegemea kuona Young Africans ipi ikiingia fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Mimi sina wasiwasi na kikosi cha Yanga. Tuseme mpira ni jambo lingine ambao matokeo ni kitu kinaweza kutokea, lakini nafikiri tuna timu bora sana. Tuna timu bora ambao unaona kwamba inacheza kwa intensity ya hali ya juu. Sisi ambao labda tupo kwenye fani ya walimu, kwa intensity ambayo Yanga inayoionyesha, kama timu nayo sio nzuri mpinzani, ina maana anapata tabu sana, especially second half, kwamba inakuwa tayari wameshatumia energy labda first half, second half wao ndo wanakuwa juu badala ya kushuka. Kwa hiyo naamini kwamba ni timu ambayo tunaweza tukategemea ikafika kwenye hatua zingine nzuri zaidi, hata finali ya mashindano ya Champions League ya CAF.
Asante sana.
Haya, shukrani.
Tuzungumzie na Simba kidogo. Simba kesho anakwenda kucheza. Wewe ulicheza Yanga, ni shabiki wa Yanga najua, si ndio?
Achana na ushabiki, tunasema kwamba mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga.
Naam, naam.
Kesho Simba anakwenda kucheza, neno lolote la heri kwao?
Na tunawatakia kila laheri na wao, kwa sababu tunachoangalia hapa ni na Singida tunawatakia wote kila laheri, kwa sababu tunachoangalia hapa ni utaifa, na tumekuwa na advantage ya kuwa tunashiriki timu nne kwenye mashindano haya ya CAF.
Bila kusahau na Singida.
Hatuwezi kutaka tuondoke hapa tukiwa kwamba tunazidi kumaintain, tunazidi kutangaza nchi yetu, tunazidi kutangaza ligi yetu, na pia itakuwa ni fursa kwa wachezaji wetu pia ambao tunawatumia kuweza kutangazika katika dunia. Kwa hiyo nafikiri kwamba tunawaombea kila laheri nao waweze kujitahidi. Yanga wameshatangulia na wengine ambao bado hawajacheza mechi zao nao waweze kukamilisha ili timu zetu zile nne ziweze kuendelea katika msimu unaofuata.
Kuna jambo nilikuwa nasahau. Tumefanikiwa kuingia kwenye rekodi ya kuandaa mashindano ya Afrika Afcon, na 2027 ndio Tanzania, Kenya pamoja na Uganda tutahosti mashindano haya. Unamtazama vipi Clement Mzinze wa 2027?
Yani kama nilivyosema, Clement ni mtu ambaye namtabiria makubwa sana, kwa sababu nikiangalia kwamba the way anavyocheza sioni kwamba tuna striker ambayo yani ni mwenyeji hapa ambaye yani tunaweza tukamkompea naye. Bado anahitaji experience, na nimeshukuru kocha wa timu ya taifa amekuwa yani naye anamfikiria, na hichi nafikiri ni kitu kizuri kitazidi kumjenga zaidi. Nafikiri mpaka atakapofikia mwaka 2027 atakuwa ameiva na atakuwa, naamini kwamba ipo siku atakuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania.
Asante.
Shukrani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.